Ukakasi, Bwana niweke wazi, nifundishe, niongoze, nielekeze. Mtunga Zaburi anasema Mungu tufundishe kuzihesabu siku zetu. Kweli labda katika hilo unahitaji kujifunza. Umekuwa ukijiamini mno, na mipango yako mizuri vema, lakini Mungu peke yake ndiye anayejua utakuwa wapi kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo mwambie Mungu akusaidie kwamba katika majira na nyakati kama hizi tunapokwenda katika ujumbe huu, Bwana atatusaidia tutajifunza kitu kipya. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Pale ulipo naomba usimame kwa miguu yako, ukiwa unamkaribisha mchungaji Justine. Simama kwa miguu yako, piga makofi. Amekuwa katikati yetu kwa muda ambao Bwana amempa neema. Na ndio anaenda kusema na wewe. Shangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo Mungu wetu ametupa uzima, ametupa afya njema. Tumekuwepo mahali hapa tangu siku ya Ijumaa, siku ya jana, na leo ni siku yetu ya mwisho, na Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Nami naomba nikuahidi ya kwamba kama umekosa baraka juzi, umekosa baraka jana, na shetani amepanga uondoke mikono mitupu, utapata baraka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hakitaharibika chochote. Bwana ambalo amekusudia ulipokee kwenye mkutano huu, utalipokea katika jina la Yesu Kristo. Weka usikivu. Mungu anapotaka kubariki anatumia neno lake, na kwa neno la asubuhi ya leo maisha yako yatabaki vile yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Naomba funika macho tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru Mungu, umetutendea mema, umetulinda, umetutunza, umetupigania, umetupa uzima, umetupa afya njema na umetuwezesha kwa mwaka 2017 kabla hatujaumaliza tuweze kuwa na programu hii ya vijana kwa ajili ya kujifunza mbinu mbalimbali jinsi ambavyo Mungu tunaweza kuwa vijana wenye ufanisi kwenye kila maeneo. Naomba ya Baba rehema kwamba mkutano huu hautakuwa ni wa bure, bali Mungu utaweka alama ya kipekee kwenye maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo uliweza kutuhudumia tangu ile siku ya Ijumaa hatimaye jana, na siku ya leo ni siku yetu ya mwisho. Naomba ya Baba rehema kwamba tujalie neema, tujalie uwezo, tujalie nguvu, tujalie usikivu. Yote ambayo tumeyasikia Baba tukayaweke kwenye matendo ili kaweze kuwa heri kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba kama vile mbingu zinavyotoa mvua na inanyesha na inyesha ardhi, ardhi inazaa mazao. Biblia inasema kwamba ndivyo litakavyokuwa neno lako, kwamba Bwana halitarudi bure, bali Mungu litayatimiza mapenzi yako. Naomba ya Baba rehema kwamba neno lako litayatimiza mapenzi yako kwenye maisha ya kila mmoja wetu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kwenye ujumbe wetu wa mwisho, naomba ya Baba rehema, sema na maisha yetu, tufundishe, tuongoze, tuelekeze. Biblia inasema kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Naomba Baba rehema utufundishe asubuhi ya leo ili tukanufaike katika jina la Yesu Kristo. Wako vijana mahali hapa ambao wanasoma shule ya msingi. Naomba ya Baba rehema kwa neno lako watamaliza elimu yao ya msingi wakiwa vichwa na wala sio mkia katika jina la Yesu Kristo. Wako vijana mahali hapa wako sekondari. Naomba ya Baba rehema utawajalia neema, wanapomaliza sekondari watamaliza wakiwa vichwa na wala sio mikia katika jina la Yesu Kristo. Wako vijana mahali hapa ambao wako kwenye vyuo mbalimbali wanasoma. Naomba ya Baba rehema kwamba utawajalia neema, wanaposoma na kumaliza watatoka wakiwa juu na wala sio chini katika jina la Yesu Kristo. Wako vijana mahali hapa ambao tayari wanafanya kazi, wanafanya biashara. Mungu wa baraka, naomba Bwana majeshi, kama ulivyosema utatubariki tukiwa mjini, vijijini, mashambani, na utabarikia kazi za mikono yetu. Naomba Bwana ukaliangalie neno lako Bwana, na kwa faragha hii ya vijana Ukabadilishe maisha yetu, hatima zetu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, ninajua utakwenda kutuhudumia. Ninakaribisha uwepo wako uwe mahali hapa, tupe usikivu wa rohoni, tuondolee kila usumbufu wa kila namna. Ninakushukuru Mungu, ninajua umesikia maombi yetu na pia umeyajibu, kwani ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, na vijana waseme amina. Mungu akubariki sana. Naomba chukua nafasi yako uketi. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema ya kuweza kuwepo kwenye faragha hii ya kipekee ya vijana kitaifa. Kwa neema ya Mungu sisi tulikuwa tumepanga kwamba mwezi wa 12 tarehe hizi hizi 8, 9 na 10 tuweze kuwa na programu ya vijana kule Tanga. Kwa hiyo niliposikia kwamba kuna programu ya vijana ya kitaifa, ile ya kimkoa nikaifuta. Nikasema vijana wangu tunaelekea Dar na mimi mwenyewe nawasindikiza. Na kwa neema ya Mungu tumefanikiwa, tulikuwa tuje vijana 30, lakini wengine wamepata udhuru dakika za mwisho, lakini angalau 18 tumefanikiwa kuja mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Na ilibidi tusogeze, tukasema kwanza tutii kwanza mamlaka. Sasa baada ya faragha hii ya vijana tunakwenda kuwasha faragha nyingine ya vijana kule Tanga. Kwa hiyo tutawaalika baadhi yenu mje mtutembelee Tanga ili mshiriki baraka ambazo Bwana ameziandaa kule katika jina la Yesu Kristo. Ninapoangalia miaka 20 au 22 iliyopita, nilikuwa kwenye umri kama huo wa kwenu wa ujana. Sasa hivi ni mtu mzima, mimi ni baba wa watoto 4. Amen. Na katika kipindi kile kanisa hili lilikuwa na ratiba kama hizi za vijana. Walikuwa wanatukusanya pamoja, wanatufundisha mambo mengi. Na nataka nikwambie moja ya mafundisho ambayo yametusaidia kuwa hivi tulivyo, tuliyapata kwenye makongamano kama haya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposikia kuna kongamano la vijana kanisa limeandaa, tafadhali usipange kukosa, kwa sababu kwenye kongamano kama hili unapata mambo ambayo huwezi kupata mahali pengine popote. Na ninaamini wengi ambao umekuja mahali hapa ni shahidi ya kwamba umepata manufaa katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nisome andiko fulani la utangulizi kabla sijaenda kwenye ujumbe wangu wa siku ya leo. Kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili, sura ni ile ya 3. Kama unayo Biblia, fungua Biblia twende pamoja. Ninapenda nifundishe asubuhi ya leo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari kuanzia wa 14. Biblia inasema kwamba bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyafahamu maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Paulo mtume alikuwa na wasia kwa kijana wake Timotheo. Anasema ya kwamba bali wewe Timotheo ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyafahamu maandiko matakatifu ambayo yana uwezo wa kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Asema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kama alivyokuwa Paulo mtume, ndivyo ambavyo kanisa tuna maono na watoto na vijana Mpaka na watu wazima. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Maono yetu ni kwamba kama kijana uweze kuyafahamu maandiko matakatifu, uweze kulifahamu neno la Mungu, uweze kumfahamu Mungu ambaye amekuumba, kama vile ambavyo Timotheo alipata bahati hiyo. Biblia inasema yeye tangu utoto aliyafahamu maandiko matakatifu ambayo alimpatia hekima, yalimpatia busara, na hatimaye alipokutana na Mtume Paulo akaokoka. Na kuishia kwenye wokovu tu, aliendelea kujifunza maneno ya Mungu ambayo yalimwezesha hatimaye kuweza kuwa mwenye manufaa au mwenye ufanisi au kutimiza kusudi la Mungu na mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa hivyo kama kijana, jenga tabia, jenga mazoea ya kujifunza neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, kwa sababu mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu na makusudi mazima ya Mungu yamehifadhiwa, yamefichwa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ni wale ambao wanasoma, ni wale ambao wanajifunza, ni wale ambao wanafuatilia kile ambacho Bwana amesema, ndio ambao hatimaye wataishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo wa Timotheo hiyo sura ya 4 ule mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mstari wa 15, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Itunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Kwa hiyo usia ambao nataka nikupatie kabla sijakupatia ujumbe, kama kijana, kaa kwenye mafundisho ambayo umeyasikia tangu juzi, jana na hatimaye leo. Bwana asifiwe sana. Mafundisho haya yatakujenga, yatakuimarisha, yatakusaidia, yatakuwezesha kuweza kutimiza kusudi la Mungu hapa chini ya jua katika jina la Yesu Kristo. Bwana hajakuleta mahali hapa kwa bahati mbaya. Bwana hajakuumba kwa bahati mbaya. Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana makusudi na wewe. Bwana ana njozi juu yako, na hiyo njozi wewe utachangia Mungu kuitimiza njozi yake kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa ni lazima uwe ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu, unajifunza neno la Mungu, unaishia kwenye neno la Mungu ili Bwana akatimize mapenzi yake kwenye maisha yako. Lakini pia kama kanisa, tunapoangalia vijana ambao wapo kanisani, kama kanisa tuna maono na vijana wetu. Tunataka kuwa na wababa baadaye ambao ni wababa wazuri. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Nimekwambia miaka 22 iliyopita nilikuwa kijana kama wewe. Kwa kama leo ninaweza nikasimama hapa mbele ukafurahia, ujue haijaanza leo, ilianza miaka 20 na iliyopita.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1993 pale Dar es Salaam, ndipo ambapo nilimpatia Yesu Kristo maisha yangu. Miaka mingapi iliyopita? Karibu miaka 24. Bwana asifiwe sana. Na tangu hapo nimepata neema ya kuwa chini ya kanisa hili, na nimefundishwa na nimeelekezwa na nimeombewa na nimeshauriwa, na kwa msaada wa mafundisho ya neno la Mungu na wachungaji ambao wamenisaidia nimekuwa hivi nilivyo, na ninaomba ya kwamba na wewe utakuwa kama mimi katika jina la Yesu Kristo. Kwa kama kanisa tuna malengo au tuna maono ambayo tunatamani kwa vijana wetu wa kike na wa kiume muweze kufikia, na ninaomba kwamba malengo hayo mtayafikia katika jina la Yesu Kristo. Kwa ukiangalia sasa ujumbe wetu ambao tunauangalia ndio kama kilele hasa cha kuona kwamba ile njozi yetu, yale maono yetu, lile lengo letu, lile kusudi letu linafanikiwa. Anasema ya kwamba alama ya kuelekea kwenye ubingwa ndio ujumbe ambao tunautafakari. Alama ya kuelekea kwenye ubingwa. Anapozungumzia swala la ubingwa kwa ujumla, ni hilo ni neno tu ambalo lina maana pana sana humo ndani, lakini tunamaanisha kwamba kwa wale Juu kitaifa.
Amen.
Amen. Tunapozungumza swala la ubingwa, naamini labda wale ambao ni wanamichezo mnafahamu kama ni mkereketo wa Simba au Yanga whatever, timu ile inapokuwa unayoipenda inapokuwa imeshinda, watu wanashangilia, wengine wanavua mpaka mashati, wengine wanatembea kwa muda mrefu wanashangilia. Ukimuuliza ndugu yangu, mbona unashangilia? Anasema timu yangu imeshinda. Bwana asifiwe sana. Yaani wale wachezaji ambao wamesababisha kikombe kile kuchukuliwa wanakuwa wa kipekee. Wengine wanabebwa juu juu, wanapewa zawadi. Bwana asifiwe sana. Yule mtu ambaye pengine amefunga lile goli la kusababisha timu ile sasa ishinde, labda ni yule kipa ambaye amedaka ule mpira ambao ulikuwa uingie golini akaudaka, na hatimaye timu ikachukua ushindi. Kwa hiyo tunapoelezea alama za kuelekea kwenye ubingwa, maana yake ninataka uondoke kwenye kuwa mtu wa kawaida na kwenda kuwa mtu asiye wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, umeokolewa, umekombolewa, umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Maisha yako, kazi yako, huduma yako, elimu yako haipaswi kuwa ya kawaida.
Amen.
Inapaswa kuwa ambayo siyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na tukiwa tuna mwelekeo huu au shabaha hiyo, utagundua ya kwamba kuhubiri Injili hakupo. Bwana asifiwe sana. Nitakupa mifano michache ili kuokoa muda. Biblia inasema kwamba kipindi fulani taifa la Israeli walimwasi Mungu, na kwa sababu ya maasi yao Bwana akamuinua mfalme Nebukadneza, akaenda akavamia Yerusalemu, akaenda akaipiga na akaibomoa zile nyumba ya Bwana kila kitu, na akawachukua watumwa wengi wa Israeli wakaenda huko Babeli. Katika hilo kundi la watu ambao walienda Babeli alikuwepo Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego. Na walipofika Babeli kulikuwa na utamaduni mwingine wa ibada na taratibu za huko. Lakini vijana hawa waliamua kutokuwa wa kawaida huko utumwani. Wakaendelea kumwabudu Mungu, wakaendelea kumtumikia Mungu, wakaendelea kumcha Mungu wao. Nataka nikwambie, kwa sababu ya alama walizokuwa nazo na mwelekeo waliokuwa nao, walijikuta kwa mfano Danieli akikaa katika lango la mfalme ikulu, akuwa mtu wa kawaida. Kukiwa na matatizo, mfalme ameota ndoto, hajui apate wapi tafsiri, wanasema mfalme usifadhaike, kuna mtu mmoja hapa sio wa kawaida, ana roho ya miungu watakatifu ndani mwake, mwendee huyo atakusaidia. Na Danieli alikuwa kwenye ikulu ya mfalme Nebukadneza akitatua matatizo mbalimbali ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Na maisha yake yalikuwa ni rahisi sana. Maisha yetu yatakuwa ni rahisi tukiwa na huo mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Kwa mwanafunzi wa shule ya msingi, mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa chuo, au pengine umeshamaliza masomo tayari na umejiajiri au umeajiriwa, lengo letu ni kwamba mahali pale pa kazi, pale kwenye biashara yako iwe biashara ambayo siyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Kwa tunaangalia sasa alama ambazo zitatufikisha kwenye eneo ambalo tutakuwa watu ambao sio wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ni alama gani ambazo zitamsaidia dada huyu, kaka huyu, kijana huyu awe ambaye sio wa kawaida, afike kwenye ubingwa, kwamba anapongezwa, anasababisha furaha pale kwenye familia, pale darasani, pale ofisini, anasema kama sio huyu ndugu, kama sio huyu rafiki, tulikuwa tumekwama. Ni alama gani? Nimejaribu kuziorodhesha hapa chache, na ninaamini ukizichukua hizi zitabadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Alama ya kwanza ambayo tunaiangalia tunaipata kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 24. Biblia inaelezea habari za Musa mahali pale, kwa wale ambao wameshasoma hiyo sura. Anasema ya kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha Dhambi kwa kitambo. Huyu si mtu wa kawaida. Nataka nikwambie ni mtu ambaye alipata nafasi kwenye kipindi chake, kwenye kizazi chake, akateuliwa na Mungu aende katika ikulu ya Farao, akampe hamasa Farao kwamba wakati wa kuwatesa Israeli umeisha, awaashirie Waisraeli waende zao katika nchi ya ahadi. Kwa Musa, jina amekufa miaka mingi iliyopita, lakini nataka nikwambie jina lake mpaka leo ni kama vile ameishi jana. Bwana asifiwe sana. Wengi wakizaa mtoto wa kiume anasema huyu mwanangu jina lake Musa. Anatamani vile ambavyo Musa alikuwa, vile ambavyo Musa anasifiwa. Musa alikuwa mtu ambaye sio wa kipekee. Lakini kilichomfanya awe mtu ambaye wa kipekee, tunaona kwamba kwenye mstari wa 23 ni maamuzi aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Na wewe kama kijana, moja ya changamoto ambayo utakuwa unakumbana nayo ni maamuzi. Na unahitaji kufahamu kwamba maamuzi yatakupeleka kwenye hatima. Inawezekana ikawa kwenye hatima mbaya au nzuri, na inaomba ya kwamba maamuzi yako yakupeleke kwenye hatima nzuri katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Moja ya changamoto ambazo kama vijana tunakutana nazo ni ushawishi ambao tunapambana nao ukiwa shuleni, ukiwa chuoni, ukiwa ofisini. Wenye dhambi wanakuzunguka, wanakushawishi, wanakuvuta, wanasema njoo huku, wanasema fanya hiki, wanasema fanya kile, wanasema mbona uko hivi. Biblia inasema kwamba mwanangu, huyo ni Mungu anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana asifiwe sana. Kwa unahitaji kuwa na uamuzi kungali ni mapema, kwamba ushawishi ambao utakuja utaletwa na wenye dhambi pale chuoni, na wenye dhambi pale ofisini, na wenye dhambi pale shuleni, na wenye dhambi pale mtaani. Ushawishi huo wewe hautakubali katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba Musa alishawishiwa aende kwenye ikulu ya Farao, akalelewa huko, akakulia huko, akasomea huko. Hai baadaye akagundua ya kwamba nikiendelea hapa kwenye ikulu ya Farao na ninaposikia sikia hizi tetesi kwamba nataka wanitawaze niwe mfalme baada ya Farao, hapana, hiki cheo hiki kitakuja kuniangamiza baadaye. Biblia inasema kwamba kwa imani akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana asifiwe sana. Alikataa fursa ya kutoka kwa shetani, alikataa mwaliko wa kutoka kwa adui. Biblia inasema kwamba akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko ajifurahishe kwa kitambo. Kwa uamuzi wake huu wa kukataa ufahari, wa kumkataa shetani, wa kuikataa dhambi, wa kuyakataa majaribu, wa kukataa cheo, ulianza safari ya kumpeleka kwenye ubingwa katika jina la Yesu Kristo. Nami nataka nikwambie ya kwamba unahitaji kama dada, kama kaka, kuwa na uamuzi binafsi ya kwamba majaribu yanapokuja, vishawishi vinapokuja, mimi nitasimama nikiwa na msimamo wangu wa wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa eneo la kwanza au alama ya kwanza ni uamuzi wako mwenyewe. Biblia inasema kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uishi milele. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu ametuwekea mbele yetu uzima na mauti, baraka na laana, lakini anasema chagua uzima, chagua baraka. Lakini ajabu ni kwamba yaani Mungu ameshamaliza pepa lote, anasema jibu ni hili hapa. Ukiweka hapo unapata 100 kwa 100. Mtu anaacha lile jibu, anachukua lile jibu lingine ambalo ni bovu. Kwa Mungu anataka wewe kama kijana uweze kuwa na uchaguzi kwamba kila siku kutakuwa na changamoto zinazokujia mbele yako. Hai changamoto zinapokuja utabaki na msimamo ya kwamba dhambi hapana, Yesu ni Bwana kwenye maisha.
Yangu. Vishawishi vikija, unasema hapana. Uamuzi wako utakuwa ni hatua ya kwanza au lile jiwe la kwanza la kukanyaga kuelekea kwenye ubingwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini alama ya pili tunaipata kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 8 tunaambiwa ya kwamba vijana hao wa Kiebrania baada ya kuwa wamefika kule Babeli walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria semina fulani, kozi fulani ya miaka 3, ili kwamba waweze kupata baadhi ya nafasi za kazi katika utawala wa huko Babeli wa mfalme Nebukadneza. Lakini ile kozi ilikuwa na marupurupu kadha wa kadha, kulikuwa na vyakula, kulikuwa na mambo kadha wa kadha. Biblia inasema kwamba katika kozi hiyo au semina hiyo, Daniel alipoiangalia akaona kwamba yako mambo ambayo yalikuwepo ambayo kama angejiingiza kwayo hatima yake ingeharibika, mpango wake wa kumtumikia Bwana ungeharibika. Kwa Biblia inasema, lakini mstari wa 8, Daniel aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai alokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Maazimio. Bwana asifiwe sana. Baada ya kufanya uamuzi moyoni, lazima kuwe na determination ndani kwamba mimi ni kijana, bangi sitavuta. Mimi ni kijana, pombe sitakunywa. Mimi ni kijana, uzinzi hapana. Mimi ni kijana, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa upande wa kina dada, samahani, moja ya changamoto ambayo kina dada wanayapata leo hii ni ushawishi. Na unakuta kina dada wengi, kundi kubwa, lakini naomba kwamba hutakuwepo hapa. Amen. Kwamba kabla hujaolewa ni mjamzito tayari, na unategemea kwamba baada ya kuwa mjamzito umejifungua, ulete mtoto kanisani, mchungaji amwombee. Mimi siombeaga watoto wa type kama hiyo. Sioni hata umeolewa lini, umefunga ndoa wapi, umeonekana mjamzito na umejifungua, mtoto hana baba. Biblia inasema ya kwamba wewe kama kijana, kama Danieli alivyoazimia ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wewe kama dada unaazimu moyoni mwako ya kwamba nitazaa mtoto kwenye ndoa. Au kina dada hawapo eh? Mpo? Wewe kama dada unaazimia moyoni ya kwamba nitazaa mwanangu kwenye ndoa. Simzai mtoto kumpeleka kwa bibi, hapana. Na mzaa mtoto kwenye ndoa. Kwa hivyo basi ushawishi ambao unakuja, maana wanaume wengi wanakuja ni matapeli, amevaa kota, amevaa tai, anaonekana kama ameokoka na kushawishi, hebu dada, nimefunga, nimeomba, Yesu amenitokea, nimeongea naye. Lakini anasema nenda kamtembelee kule chumbani kwake, mwambie hapana. Amen. Unaazimu moyoni ya kwamba mimi kama dada nitajilinda, nitabaki mtakatifu hadi wakati wangu wa ndoa. Na nimeona pia kina dada wengi unashangaa tu, ni kama vile anapotelea msituni, anarudi anasema huyu ndio mume wangu. Mume wako ametoka msituni. Harusi umefungia wapi? Unajua mchungaji, nilipokuwa nimeshuka nikapanda nikapata ndio mume wangu. Ameenda amebebwa tu kama tenga, alafu anasema ameolewa. Ndoa za namna hiyo sio za Kikristo. Wewe kama dada lazima uazimie kwamba ninataka kuolewa kwa harusi kanisani. Unaolewa kwa harusi wapi? Kanisani, mbele ya watu wanashuhudia, mchana jua linawaka na zawadi umepewa. Amen. Hubebwi tu ovyo ovyo juu juu, hapana. Unaazimu moyoni ya kwamba mimi kama mtoto binti wa Kikristo ambaye nimeokoka, ambaye Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ninaolewa kanisani kwa harusi kwa heshima. Bwana asifiwe sana. Kadhalika kwa upande wa vijana wa kiume unaweza kufanya uamuzi kama huu, kwamba unaazimu moyoni mwako ya kwamba mimi kama kijana nitabaki mtakatifu, nitajilinda na ninataka niwe na ndoa ya mfano, ndoa ya kuigwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wale Kuja matapeli wanaokuja kuwarubuni au ni mabinti kanisani au ni vijana kanisani, wanapokukuta una alama hii ya kuelekea kwenye ubingwa, hawatakupata katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaambia Daniel pamoja na wenzake waliazimu moyoni ya kwamba huku Babeli kumejaa miungu migeni, kumejaa ibada za sanamu, kumejaa maovu, kumejaa starehe, kumejaa miziki, kumejaa ngoma, kumejaa ulevi, kumejaa uzinzi, kumejaa uasherati, lakini sisi kamwe hatuendi kujitoa kwenye maisha ya dhambi, tutajitoa kwenye kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba wakaazimu, wakawa tayari kula mtama na maji. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba wakamwambia mkuu wa mkoa kwamba tafadhali tupatie mtama na maji vinatutosha. Na yule bosi akasema, hasa kila mtama na maji si mtakonda, alafu itaonekana kana kwamba mimi nimechukua shia yenu nimekula, hali yangu itakuwa ni baya. Akamwambia tujaribu kwa muda wa siku 10, tunakuhakikishia hali zetu zitakuwa nzuri. Biblia inasema kwamba wakajaribiwa kwa muda wa siku 10. Walipotoka nyuso zao zilikuwa zinapendeza. Bwana asifiwe sana. Nyuso zao zilikuwa zinapendeza, walikuwa wameamua kusimama upande wa Bwana. Tunapoamua kusimama upande wa Bwana, tukaazimu moyoni ya kwamba kama kijana hautajinajisi, ina maana kwamba Mungu atasimama upande wako kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni alama ya pili ya muhimu sana. Baada ya kuwa na maamuzi kama ya Musa, lazima uwe na maazimio ndani ya moyo wako kwamba mimi kama kijana, hii ndiyo njia ambayo nimeamua kuifuata na kwenda kuifuata katika jina la Yesu Kristo. Lakini alama ya tatu ya kutupeleka kwenye ubingwa, kwenye maisha ambayo sio ya kawaida, kuwa tofauti na watu wengine, ni lazima paweze kuwa na kujikana nafsi. Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo katika sura ya 5 mstari wa 6 anasema kwamba bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Kijana, kama huwezi kujizuia nafsi yako, ukijisikia kuvuta sigara unaenda kuvuta sigara, ukijisikia kunywa pombe unaenda kunywa pombe, ukijisikia kwenda kucheza nini unaenda. Oh, hutofika mbali. Yuko adui ambaye unalala naye na kuamka naye. Adui huyu ni mwili wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo unahitaji kufahamu ya kwamba ili kufikia lengo ambalo Bwana ameliweka ndani mwako, unahitaji kujikana nafsi. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo itabidi uvikatae. Kuna baadhi ya starehe fulani ambazo itabidi usikatae ili uweze kufikia lengo. Ukiangalia kwa mfano watu ambao wanakimbia mbio, ambao tunasema huyu ni mkimbiaji ameshinda mbio, hao watu wanajikana. Kuna baadhi ya vyakula hawali, kuna baadhi ya vitu wanaviacha ili kwamba aweze. Sasa kama anakula hizi konikoni za Bakhresa anakula na hatimaye ana kitambi amenenepa, akikimbia mbio atashinda mbio kivipi? Kwa sababu tu analenga kwamba nataka kwenye hizi mbio za mita 100, mita 200, mita 500, mita 1000, 1500 niweze kutoka mshindi. Anajinyima baadhi ya vyakula, anajinyima usingizi, anajinyima baadhi ya raha fulani ili akamilishe lengo lake. Na hao Biblia inasema kwamba wanafanya hivyo ili waweze kupata taji zenye kuharibika. Lakini wewe na mimi tuna taji isiyoharibika. Kuna mbingu tunayokwenda, kuna ahadi ambayo tumeahidiwa ya mahali ambapo Kristo ameenda kupandaa ili aje kutuchukua. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba hatuupatii mwili nafasi yoyote ya kutuzuia tusifike kwenye kilele cha mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 25, Paulo mtume pia anaelezea jambo hilo hilo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 25 hadi 27. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 25 hadi wa 27 anasema, kila ashindanaye katika michezo hujizuia. Kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi Kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Unaona, Paulo mtume alijikana nafsi. Anasema aliutesa mwili wake, alifunga, aliomba, aliutafuta uso wa Bwana ili kujua kwamba mapenzi ya Mungu ni nini na kutimiza kusudi la Bwana. Ilibidi ajikane nafsi. Awe kama kijana tutahitaji kujikana nafsi. Tumekuwepo hapa kwenye kambi tangu ile juzi, tukasema saa 12 kamili tutakuwa mahali hapa, na pengine hujazoea kitu kama hicho, lakini sasa hizi ni siku tatu tu. Lazima mtu mwenye nidhamu kwamba katika hizi siku tatu ambazo niko mahali hapa, nataka kila jambo ambalo litazungumzwa nilipokee ili kanisaidie katika siku zangu za usoni katika jina la Yesu Kristo. Lakini alama nyingine ya nne tunaipata kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ile ya 4 mstari ni wa 13. Anasema ya kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Wengi wenu, asilimia kubwa hapa nimeona ni wanafunzi, wengine wa shule za msingi, wengine sekondari, wengine vyuo, lakini pia wengine wameshavuka kidogo umri, ni mmeshamaliza masomo tayari mnafanya kazi. Lakini alama ambayo itakufanya uwe kijana ambaye sio wa kawaida ni bidii kwenye eneo lako, kama ni masomo au ni kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anamwambia Timotheo, fanya bidii katika kusoma. Hata kama unafunga, hata kama unaomba, na unasema Mungu, nataka kwenye masomo nifaulu, masomo yote nitoke na alama ya A+. Sasa unafunga, unaomba, unafunga, unaomba, unafunga, unaomba, ugusi vitabu. Na unasema ninamwamini Mungu, ninamwamini Mungu. Utafunga, utaomba, mtihani ukija utashangaa umeanguka. Kwa hiyo maana kwamba unamwomba Mungu kwa bidii kwamba Bwana akufanikishe. Baada ya maombi unaenda kusoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweka bidii kwenye kusoma. Unamsumbua mwalimu. Mimi nasema wakati mimi nasoma mwalimu alikuwa anapata taabu. Bwana asifiwe sana. Kama wiki hii labda kile kitabu tuko kwenye sura ya 10 kwenye somo husika, sisi pale darasani tumeshaenda sura ya 15. Kwa mwalimu akija hajajiandaa, baada ya kutufundisha tunamfundisha. Kwa hiyo alikuwa akija anajua mahali kina Justin wako pale, inabidi ajiandae hizo. Hata toka darasani kama hatujamuelewa, tutamsumbua, tutamuuliza maswali ili aweze kutuelewesha vizuri. Kwa hiyo basi, kama mwanafunzi, ina maana kwamba lazima pawe na bidii kwenye eneo la kusoma. Na mimi natarajia kwamba hakuna mwanafunzi ambaye ameokoka anampenda Yesu alafu anafanya mtihani anatoka na sifuri. Hayupo hapa. Nasema hapa kwenye ukumbi hayupo. Na si kwamba tutoke na sifuri, hata ungetoka na B mimi sikupongezi. Amen. Nina bibi yangu ambaye yuko kule Tanga anasomea udaktari. Aenda kaja akaniambia, mchungaji, namshukuru Mungu nimepata alama A na B. Nikamwangalia tu nikatabasamu. Nikamwambia hiyo B inafuata nini hapo? Sikutarajia awe na B, nilitarajia awe A+ tu. Kwa hivyo basi, ili uweze kupata zile alama ambazo ni za juu, lazima kuwe na bidii, lazima kuwe na kutoka jasho, lazima kuwe na kusoma. Ni katika kusoma kwa bidii ndipo ambapo Mungu atakuzawadia ufaulu wa juu katika jina la Yesu Kristo. Kwamba unasoma kwa bidii, kitabu kile unakimaliza, unatafuta pepa zingine za pembeni, unajaza maarifa kiasi ambacho mtihani unapokuja unakuwa na uhakika. Nakumbuka mwaka huu 2017 kwenye shule ambayo mwanangu Bright alikuwa anasoma, bahati nzuri mwalimu mkuu alikuwa ameokoka, na nikaenda nikamwambia mwalimu, una mpango gani na darasa la 7? Akaniambia tumeweka mkakati, tunataka shule yetu mwaka huu ifanye maajabu. Nikamwambia mkakati gani? Akanionyesha mkakati ambao alikuwa ameweka. Nikamwambia mwalimu, nakwenda kusimama nawe bega kwa bega. Wewe utawafundisha, mimi nitaomba. Kwa hiyo kama nawafundisha kwa bidii kuanzia Januari mwaka huu, nao wanafunzi wawili hapa, Na Bright mmoja wapo na Cindy yuko hapa. Walianza kusoma mpaka wazazi tukaanza kulalamika. Watoto 10 wameamka saa 5 wanaenda kulala, wakaanza kukonda. Tukaanza kuona mbona watoto wanakonda sana jamani, tuna mahali tunakwenda. Tukawa tunawaombea wanasoma, tunawaombea wanasoma, tunawaombea wanasoma, tunawaombea wanasoma, kwa mara ya kwanza Tanga, shule ambayo imeshika nafasi ya kwanza kitaifa ndiyo ambayo kina Bright walisoma.
Amen.
Piga makofi basi. Mwanafunzi wa kwanza ametoka pale, wa pili ametoka pale, wanafunzi 6 bora wametoka kwenye ile shule. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Lakini wale wanafunzi walikuwa wanasoma na mwalimu aliweka bidii, walimu walikuwa wanafundisha, wamepiga kambi pale pale. Ni kusoma, ni kufundisha, ni kusoma, ni kufundisha, ni kusoma, ni kufundisha, na sisi tunaomba. Hii ina maana kwamba lazima pawe na bidii. Basi kama tunataka mfanikiwe kwenye masomo, ama ni sekondari, ama ni primary, ama ni chuo, lazima usome kwa bidii. Hakikisha kwamba kila topic umesoma na umeielewa na umejirudia tena na tena, na mtihani unapokuja unajua kwamba kila ambacho Mungu nimesoma, naomba nisaidie sasa niende kafanye mtihani, na Mungu atakubariki kwenye kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Au pia inawezekana unafanya biashara au umeajiriwa. Mimi sitegemei mtu ambaye ameajiriwa ni mtoto wa Mungu na ndo analalamikiwa pale kwenye meza yake, kwenye lile shefu ile ya kazi ambayo hazijafanyiwa kazi ndio imejaa. Sasa vipi ile barua yako sasa bado sijaifanyia kazi? Vipi ile barua yako bado sijaifanyia? Yaani anasema huyu mlokole tangu amekuja hapa ni kazi ndio zinalala. Hiyo ni sifa mbaya. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mfanyakazi pale kazini, unawahi mapema. Unaingia labda kama unaingia saa 1, wewe saa 12 umeshafika. Umeombea ofisi, umeombea kazi, umefanya kila kitu. Kama mfanyakazi kwenye eneo la ofisi lazima ufanye kazi katika viwango vya juu vya ubora. Unapofanya namna hiyo, jina la Bwana linatukuzwa. Lakini pia kukitokea fursa kwamba tunataka tutafute mfanyakazi bora wa mwaka huu hapa ofisini, wakiangalia kazi zako zote zinaisha kwa wakati na zinafanyika kwa ubora. Kuhubiri injili mahali hapo ilikuwa ni rahisi. Amen. Ukimwambia bosi kuna faragha nataka niende Zanzibar, anakuambia nenda. Bosi kuna ibada kanisani, karibu. Kwa jinsi ambavyo una Mungu ambaye ni mzuri, ambaye amefanikisha kampuni ya taasisi, utashangaa wafanyakazi wale wanakuja kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mfanyakazi lazima ufanye kazi kwa bidii, lakini pia mfanyabiashara lazima ufanye biashara kwa bidii. Biblia inasema kwamba lolote ambalo tunatia mkono kulifanya, lazima tulifanye kwa nguvu zetu zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unafanya biashara, labda unauza vitumbua, unauza chapati, unauza maandazi, unasuka vitambaa, labda ni fundi wa kushona. Fundi wa kushona mvivu. Kuna fundi kule Tanga anaitwa Fundi Bado. Sio jina lake halisi, lakini wameamua kumbandika hilo jina. Kwa sababu ukipeleka nguo yako ukienda bado, kesho bado, kesho kutwa bado, huyo ni fundi bado. Mvivu. Wewe kama ni fundi, hakikisha kwamba umemwambia huyu mteja njoo kesho saa 2. Unahakikisha kwamba hiyo kazi kabla ya saa 2 haikuti iko pale imeisha vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa kama ni fundi unafanya kazi vizuri, ni unasuka vizuri, unashona unashona vizuri, ni fundi wa kujenga unajenga vizuri, utashangaa. Biblia inasema hakuna kazi hapo chini ya jua isiyokuwa na faida. Isipokuwa kama hatu apply kanuni ya bidii, ndio tunashangaa kama ni biashara imekufa, kama ni kiwanda kimekufa, kama ni taasisi imekufa, lakini mikono yetu ya uvivu na ulegevu imesababisha hivyo. Ninaamini kama unafanya biashara au unafanya kazi au unasoma, hautakuwa mvivu katika jina la Yesu Kristo. Lakini alama nyingine ya tano tunaipata kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 20 25. Tunaona kwamba Biblia inasema kwamba Musa baada ya kufanya uamuzi, kuamua kuachana na ikulu ya Farao, kuachana na starehe za Misri, kuachana na mipango ya Misri, akaamua kuambatana na watu wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie mafanikio yako yako mikononi mwa watu. Amen. Lakini watu wa Mungu ndio kipaumbele. Kwa mfano mwanafunzi umeenda chuoni, ukifika pale chuoni tafuta watu wa Mungu.
Amen.
Umeenda labda mahali mbali, kanisa umelikuta halipo mahali pale, tafuta watu wa Mungu, jiunganishe na watu wa Mungu. Mafanikio ya Musa anasema aliamua kwenda kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Akiwa huko anaombewa, anashauriwa, anaombewa, anashauriwa, alijikuta amepewa nafasi kuwa mtume wa kwenda kuwaokoa Waisraeli katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Ruthi sura ile ya kwanza unakutana na binti wa Kimoabu pale anaitwa Ruthi, ambaye maandiko anasema kwamba alikuwa ni mjane kijana. Baada ya kuolewa muda mfupi, bahati mbaya mume wake akawa amefariki, na hatimaye ikaja changamoto ya kufanya uamuzi. Mama mkwe akamwambia, mabinti zangu, mimi mwenyewe ni mjane, mjane mzee, nyinyi ni wajane, wajane vijana, nendeni mkatafute bahati zenu huko. Wakamwambia, hapana mama, tutaambatana na wewe. Akamwambia kweli? Tutaambatana na wewe. Biblia anasema wakaambatana naye. Yule mama akakaa chini akawaambia, hivi mnaelewa mnachofanya? Mnaambatana na mimi? Mimi ni mjane mzee, tena sina hata uwezo wa kuolewa tena. Nyinyi ni wajane vijana. Je, mna uwezo wa kuwa kama mimi? Mtajizuia? Hata kama ningesema nitapata nafasi ya kuweza kuolewa na kuzaa mtoto wa kiume, mtamsubiri mpaka huyo kijana akue awaoe? Baada ya kueleza kwa kina, dada mmoja anaitwa Orpa akasema, kumbe gharama ya kufuata ndio hii. Ila sasa akambusu akaondoka. Mama akamwambia Ruth, shemeji yako ameshaondoka, wewe bado umeshikamana na mimi, uko tayari kulipa gharama? Nenda kwenu katafuta bahati yako. Biblia inasema yule binti akasema, mama, usiniambie niachane na wewe, nitashikamana na wewe, unapokwenda nitakwenda, unapokaa nitakaa, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakapokufa nitakufa hapo hapo, utakapozikwa nitazikwa hapo hapo. Kifo tu ndicho ambacho kitanitenganisha mimi na wewe. Unajua kilichotokea mbele ya safari, dada huyu alishikamana na Naomi, wakaelekea katika nchi ya Israeli. Walipofika katika nchi ya Israeli, historia yake ilibadilika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo shikamana na watu wa Mungu, kaa karibu nao, watakuombea, watakushauri, watakusaidia. Nataka nikwambie hatima yako itakuwa yenye utukufu katika jina la Yesu Kristo. Lakini alama nyingine ya tano tunaipata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari kuanzia wa 34. Kama kijana tunamwona Daudi mahali pale, Biblia inasema kwamba alipewa assignment na babake ya kuweza kuwachunga kondoo. Akiwa anachunga kondoo kule porini, simba wanakuja, dubu wanakuja kwa ajili ya kujaribu kuwadhuru wale wana kondoo wa babake. Biblia inasema Daudi hakukubali kitu kama hicho. Akapambana na simba, akapambana na dubu, akawaua simba, akawaua dubu. Simba kama amekuja amemnyang'anya mwana kwa amemuuma, Daudi anaenda kushindana naye, akapanua mdomo wa simba, anamtoa kondoo mdomoni. Dubu anakuja anachukua kondoo, Daudi anasema dubu huondoki na kondoo, anaenda mkaba, anamnyang'anya yule mwana kondoo. Unajua Mungu ni kwa kumtazama Daudi anasema kama Daudi anaweza kujali wana kondoo kiasi hiki, anaweza kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya wanyama kiasi hiki, kwa nini nisimpatie nafasi kuwa mfalme? Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema baba yake akamwambia, hebu nenda kule vitani kawaangalie kaka zako wanaendeleaje. Akampa mikate na baadhi ya vitu. Alipoenda kuangalia kaka zake, anafika mahali pale kwenye uwanja wa mapambano, hapa kuna mlima, kule kuna mlima, hapa kuna bonde, kule upande wa pili kuna shujaa mmoja anaitwa Goliati, kipande cha mtu. Kila siku ameshawapa deadline, waliosema nawapa mwezi mmoja na siku 10, atokee mtu mmoja ambaye atakuja kunipiga mimi. Akinipiga mimi, si Wafilisti tutakuwa mateka wenu. Kila siku anakuja anasema maneno yale yale, anamtukana Mungu, anawatukana Waisraeli, anamlaani Mungu. Waisraeli wote kimya, Mfalme Sauli kimya, kaka zake Daudi kimya.
Daudi alipofika mahali pale, anamwona huyu Mfilisti anapomlaani Mungu, anapomtukana Mungu, anapotamba, akamwambia kaka zake, kaka, vipi? Naona una vyeo mabegani, una umbo, mbona mnamwacha huyu Mfilisti asiyetahiriwa aendelee kutamba na mtukana Mungu? Wakamwambia, wewe kijana, nyamaza. Daudi akaendelea kufanya utafiti wake, akaendelea kuhoji, akaendelea kuhoji. Baadaye akamwendea mfalme, akasema, mfalme, kwa nini hali inaendelea? Hebu niruhusu mimi mtumishi wako niende nikamkabili yule Mfilisti asiyotahiriwa. Sauli akasema, kijana, yule mtu ni shujaa, shujaa hatari. Hapa tulipo tunatetemeka, nguvu hatuna. Unajua, ndipo ambapo Daudi akaanza kumwambia mfalme Sauli, mfalme, usimuone mtumishi wako ameshaua dubu, ameshaua simba huko nyikani. Huyu Mfilisti atakuwa kama wale dubu na simba katika jina la Yesu Kristo. Alianza kutoa ushuhuda wake wa ushindi anaopata sirini. Nataka nikwambie, baada ya maelezo mafupi, Sauli anampa nafasi, akamwambia nenda kamkabili. Alienda kumkabili Goliath. Unafahamu kilichotokea? Alipoenda kukutana naye, Goliath akasema, Daudi, unanijia mimi na fimbo, unadhani mimi ni mbwa? Leo hii nitakuulilia mbali na nyama yako, nitawapa ndege wa angani. Na Daudi akasema, wewe unanijia mimi na mfumo na mkuki, hadi mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Akaanza kumhubiri na kumhubiri. Kabla Goliath hajajua kinachoendelea, Daudi akamsogelea akiwa na kombeo. Kwa lile kombeo la Daudi, Biblia anasema Goliath alidondoka chini katika jina la Yesu Kristo. Unajua, kama kijana yako kina Goliath kule vyuoni, kule shuleni, sehemu ambazo tunakaa, na wanatamba kwamba hakuna kinachoweza kuendelea. Nataka nikwambie, mahali popote ulipo, kama ni ofisini kuna Goliath, unaanza kumshinda kwenye magoti katika jina la Yesu Kristo. Goliath kwenye biashara, Goliath kwenye familia, Goliath kwenye eneo lolote lile. Tunaporudi kutoka kwenye kambi hii, tunahakikisha wale kina Goliath wanakwenda kuwa marehemu katika jina la Yesu Kristo. Kwa lazima tuwe vijana wenye ushindi wa sirini, tunaofahamu jinsi ambavyo tunaweza tukashinda tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, jinsi ambavyo tunaweza tukasimama mahali palipobomoka na kuomba kwa ajili ya maisha yetu na hatima zetu pamoja na familia. Daudi alifanya hivyo na Mungu atatusaidia na sisi kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. Lakini namba 7, alama nyingine ya 7 tunaipata kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Kijana ambaye anataka kuwa bingwa, kuwa mtu wa tofauti, tofauti na wengine, tofauti na wanafunzi wengine na wanachuo wengine. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yake akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa bora kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani mwake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale wa mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia, ewe mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Hawa watu walijua siri ya mafanikio ya Danieli. Bwana asifiwe sana. Wakafuatilia, akifika alfajiri 12 ofisini anaomba. Mchana ile kipindi cha lunch time anaomba. Jioni kabla hajaondoka anaomba. Wasema huyu bwana ni maombi. Kila siku kikaa kwenye vikao, mfalme.
Anamsifu, anasema huyu Danieli ninapanga mkakati kwamba nimfanye awe juu zaidi. Sasa tufanyeje? Wamemjaribu kwenye kuchelewa kazini, hayupo. Wamemjaribu kwenye wizi, hayupo. Wamemjaribu kwenye rushwa, hayupo. Wamemjaribu kwenye uongo, hayupo. Wamemjaribu kwenye dhambi, wamemtafuta kila kona, imeshindikana. Sema tukitaka kumpata tuzime moto wake wa maombi, tuzime hali yake ya kupiga magoti iwe marufuku. Mwezi mmoja tutafanikiwa. Wakatunga sheria, zikaandikwa barua, zikasainiwa kwamba sasa ni marufuku kuomba. Kama una maombi nenda kwa mfalme kaombe. Lakini maandiko yananiambia baada ya Danieli kuona kwamba lile tangazo limetoka, akafungua mapazia yake. Asubuhi anapiga magoti anaomba, mchana anapiga magoti anaomba, jioni anapiga magoti anaomba, jambo ambalo lilimpelekea kwenda kutupwa kwenye tundu la simba. Lakini maandiko yananiambia kwamba akiwa kwenye tundu la simba, Bwana alituma malaika wakaenda kukamata makamba ya simba. Simba hakuweza kumdhuru Daniel. Lakini wale maadui wa Daniel na wake zao na watoto wao walienda kuliwa na simba. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama kijana lazima tufahamu ya kwamba iko nguvu ya ushindi kwa kijana mwombaji. Iko nguvu ya ushindi kwa kijana mwombaji. Kadiri ambavyo unaomba, dhambi zitakukimbia. Kadiri ambavyo unaomba, majaribu yatakukimbia. Kadiri ambavyo unaomba, ushindi utakuwa wa kwako. Ukiacha kuomba, unaalika dhambi. Ukiacha kuomba, unaalika kushindwa. Ukiacha tu kuomba, ujue tayari umeshaingia kwenye mtego wa Ibilisi. Na ndio maana lazima uazimu ya kwamba maombi, ninajisikia, sijisikii, nataka, sitaki, must. Bwana asifiwe sana. Kuna vijana ambao tarehe 1 mpaka tarehe 30 anakula na kunywa. Januari mpaka Disemba anakula na kunywa. Asubuhi mpaka jioni anatafuna tafuna tu. Ndugu yangu, kama unataka kuwa kijana wa tofauti, lazima kwenye kongamano hili uwe ni kijana ambaye maombi yatakuwa ni kipaumbele kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haisi kuomba peke yake, weka na kufunga. Lazima uwe na ratiba ya kwamba nina siku maalum ya kufunga kwa ajili ya masomo yangu, nina siku maalum ya kufunga kwa ajili ya hatima yangu, nina siku maalum ya kufunga kwa ajili ya kazi yangu, nina siku maalum ya kufunga kwa ajili ya mipango yangu ambayo naipanga. Lazima uwe kijana ambaye umeweka mikakati ya kiroho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatimiza hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Fahamu ya kwamba hatima yako shetani anaizuia, na kwa sababu hiyo ni katika vita vya ulimwengu wa roho kwenye maombi utaangusha ngome na kuyashinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Danieli aligundua hiyo siri na akasema, kuwe na matangazo, kuwe na barua, kuwe na makatazo, mimi nitaomba. Asubuhi nitaomba, mchana nitaomba, jioni nitaomba. Maombi kwangu ni lazima. Nataka nikwambie maombi hayo yalimfanya ang'are kwenye tawala nne. Tawala nne zilipita, Danieli anang'aa, jina lake linang'aa. Waganga wakishindwa, wachawi wakishindwa, wanasema atafutwe Danieli. Danieli yuko wapi? Danieli akija anakuja na majibu. Danieli akija anakuja na suluhu. Danieli akija kila kitu kinakwenda vizuri. Naomba ya kwamba tuwe Danieli wa kizazi chetu katika jina la Yesu Kristo. Pale nyumbani wamekata tamaa kuleta majibu ya matatizo. Kushindwa kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Amen. Yesu ndiye yeye hajawahi kushindwa, hatashindwa, hana historia ya kushindwa. Amen. Lakini kwa mwanadamu kushindwa inawezekana. Lakini nataka nikwambie, kushindwa kukitokea ndo kupandisha hasira ndani mwako. Amen. Kwamba tuliambia kwamba mtu ambaye aligundua hizi balbu alishindwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alishindwa mara nyingi. Mpaka nadhani mke wake akamwambia, sasa huu mradi si unatupotezea muda? Umewekeza hela mara nyingi, umeshindwa. Sasa sio kwamba nimeshindwa, ila nimegundua njia 99 ambazo balbu hii Za mkononi ambazo leo tunazitumia. Usifikiri waliogundua ilikuwa ni lele mama. Alishindwa, alijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, akashindwa mara nyingi. Lakini nataka nikwambie, mara ya mwisho simu ikaita. Leo hii jaribu kuwaza, tuko hapa tunawasiliana Tanga, Kilimanjaro, wapi, unapiga simu. Lakini kuna mtu ambaye alikaa chini akakataa kushinda, sasa nataka hii simu mpaka nipige niongee na upande wa Mungu. Akawekeza, akajaribu, never give up.
Amen.
Wakati mwingine kwa upande wa kina dada unaweza kuwa unaomba, unafunga na unajitoa, unasema ninataka kuwa mtakatifu, na shetani anakuambia unajua una miaka mingapi hapo ulipo sasa? Usimjibu.
Amen.
Amen. Kuna sababu nakwambia sasa wewe hapo ulipo una miaka mingapi? Umefunga, umeomba, angalia sasa miaka inaenda. Hata kama miaka inaenda, ng'ang'ania pale. Ng'ang'ania pale pale. Wangapi ambao wanamfahamu GS, askofu wetu wa kanisa la Deeper ulimwenguni? Mwaka 2010 alioa. Amen.
Amen.
Aha. Yule dada ambaye aliolewa alikuwa na miaka mingapi? Usihesabu miaka.
Amen.
Wewe unasema Mungu, mimi nimekaa hapa, nitabaki mtakatifu na ninataka kuolewa, na Mungu atakujalia muujiza wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usije ukasema kwa sababu muda unaenda, na anasema mbona muda unaenda? Waambieni nyamazeni. Elisha aliwaambia wale manabii nyamazeni. Wakamwambia unamfuata Elia, Elia leo anaona, nyamazeni. Wewe unamfuata Elia na nyamazeni. Mpaka alipopata upako mara mbili.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna muujiza ambao unaufuatilizia, hakikisha kwamba haukati tamaa. Una ndoto fulani unataka kuifikia, haukati tamaa. Unataka kufanya biashara fulani, haukati tamaa. Changamoto zitakuja, lakini zile changamoto unasema kwa changamoto hii naomba zaidi, natafuta uso wa Mungu zaidi, natafuta ushauri zaidi, na pasipo kukata tamaa utaifanikisha njozi yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alama ya tisa ni kuyatamka yale yasiyokuwa kana kwamba yapo. Amen.
Amen.
Unajua inawezekana wewe ni daktari na unapenda kuwa daktari na umekusudia kwamba unataka usome uwe daktari. Na wakakuuliza, wewe unataka kuwa na, unasema chochote tu kitakachotokea mbele yangu. Sema kile ambacho unataka uwe, kwamba mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa mtaalamu fulani. Unaelezea, unatamka kile ambacho unakiamini, unatamka yale yasiyokuwa kana kwamba yapo, unakiri kile ambacho unataka kiwe na kitakwenda kuwa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 29, Hesabu sura ya 14, samahani, mstari wa 7 na wa 8, tunaona jinsi ambavyo kina Joshua pamoja na Caleb kwenye Hesabu sura ya 14 mstari wa 7 na ule wa 8. Hebu fungua Biblia yako kama unayo hapo karibu. Angalia kitu ambacho walikikiri watu hao. Anasema ya kwamba wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hao watu walikiri. Wale kumi wakasema hatuwezi. Nchi ile ni nchi mbaya, nchi ile inakula watu, nchi ile kuna kuta zimefika mpaka mbinguni, nchi ile hatuwezi kuifikia. Wakasimama wakasema haiwezekani, Musa, hali ni mbaya sana. Lakini Joshua na Kalebu akasema na tupande tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Amen.
Mungu ametupa kwale tumekula. Mungu ametoa maji kwenye mwamba. Kwa nini huyu Mungu tusimwamini? Atatupigania. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Wale watu ni chakula kwetu, twende. Biblia inasema kwamba Joshua na Caleb waliamini, walikiri, na mwisho wa siku walienda kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kiri matarajio yako. Naamini ya kwamba matarajio yetu hapa ni kuhakikisha kwamba tunaingia mbinguni. Kama tulivyokaa hapa mbinguni, shetani anataka, hataki, anapenda, hapendi, ni lazima tuingie. Kwa hiyo tunakuwa tayari kwamba kwa sababu nakwenda mbinguni, majaribu yakija nayapinga, dhambi zikija nazipinga, vishawishi vikija na vikataa, kwa sababu nina lengo la kuelekea Kanaani, katika nchi ya ahadi. Kadhalika matarajio yote ambayo tunayo, tunayaamini kwenye mioyo yetu, tunayakiri kwenye vinywa vyetu. Mwingine anaulizwa pale pale kazini, hivi wewe mwenzetu umeokoka eh? Afa anasema hapana. Unaonekana kama umeokoka kabisa wewe. Hata vaa yako mazungumzo, una uwezo wa walokole nyinyi. Na unaona mtu anasema hapana hapana. Pale chuoni mwambie mwalimu nimeokoka. Wanafunzi, ukishafika tu pale shuleni, jambo la kwanza nimeokoka, nampenda Yesu. Amen. Tangaza kwamba umeokoka, waambie mapema. Ukichelewa watakuwaje? Kwa hiyo unamtangaza Kristo kwamba amekuokoa na yeye ni Bwana kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunakiri kile ambacho tunacho moyoni. Lakini sivyo tu, alama ya mwisho ya 10. Nimechukua baadhi chache, lakini hizi 10 najua zitakusaidia. Kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa 8 hadi wa 10 tunamwona Petro mahali pale. Biblia inasema akiwa amefanya kazi usiku kucha bila kupata chochote. Na bahati nzuri Yesu akaja. Alipofika mahali pale akamwambia Petro, ninataka niupige. Nipe mtumbwi huo nipande niupige. Petro akampa Bwana Yesu ile boti. Yesu baada ya kuhubiri, maandiko anasema akamwambia, teremsha nyavu kule vilindini ukavue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha kwenye bahari hii, kwenye ufukwe huu hatujapata kitu chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Biblia inasema kwamba akateremsha nyavu, na bahati nzuri Yesu hakushuka kwenye ile boti. Wakaenda na boti ile ile iliyoshindwa usiku, nyavu zile zile zilizoshindwa usiku, ufukwe ule ule walioshindwa kupata kitu chochote, lakini wameshuka sasa wana Yesu. Petro sasa anashusha nyavu. Biblia inasema kwamba waliposhusha nyavu, samaki wanafahamu ya kwamba huyu ni mfalme, wanataka kumwabudu Bwana wao. Alishangaa blaza, wakakamata nyavu, wakakamata samaki, wakajaza ile boti, wakaita boti nyingine ya pili, wakajaza boti mbili. Walirudi ufukweni wakiwa na mafanikio makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe kijana ambao pengine umekuja kwenye programu hii kwa mara ya kwanza na unasema nimekuwa nikishindwa kwenye masomo, nimeshindwa kwenye hesabu, nimeshindwa kwenye somo hili, kwenye somo lile. Nataka nikwambie umekuja kwenye programu hii na umempata Yesu, rudi kwenye masomo yale yale, anza na Yesu na kitu kipya kitaumbika ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unasema nimefanya biashara, nimejaribu tena na tena na tena, umetoka kwenye faragha hii na mimi nitakuombea, rudi sasa na Yesu. Ukiwa na Yesu kwenye biashara ile ile, nataka nikwambie unakwenda kuishangaza jamii katika jina la Yesu Kristo. Fanya kazi na Yesu. Fanya biashara na Yesu. Nataka nikwambie ukifanya biashara na Yesu, ukifanya kazi na Yesu, kushindwa kutakuwa ni historia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wako watu wa mfano ambao unaweza kuwaangalia kama mfano wa kuigwa kwenye Biblia. Naomba uandike kwenye kitabu cha Ruthi sura ile ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 16, pia kwenye kitabu cha Esther sura ile ya pili mstari wa 17, pia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 30. Naelezea habari za Ruthi, habari za Esther na habari za Mariam kwa upande wa kina dada, watu wa mfano ambao tunaweza tukawasoma kwenye Biblia na hatimaye tukaangalia jinsi ambavyo maisha yao yalikuwa ya kipekee, yalikuwa ya aina yake, na tukachukua baadhi ya kanuni ambazo walikuwa nazo na tukaomba kwamba Mungu, kama huyu dada alikuwa hivi, Akafanikiwa na ulimfanikisha, nami naomba unifanikishe. Na Mungu alomfanikisha Ruth, Esther na Mariam atakufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Hawa kina dada watatu, ukiangalia sifa za kipekee ambazo zilikuwa kwao, jambo la kwanza kabisa tunaona kwamba walikuwa ni watu ambao wenye kufanya uamuzi. Walifanya uamuzi kwamba mkutano unakwenda hivi, sisi tunakwenda hivi. Jamii inafanya hivi, sisi tunakwenda kuwa watu tofauti. Walikuwa na uamuzi ambao ni wa kipekee. Lakini sivyo tu, walikuwa watu wenye bidii. Kwa mfano kusoma kwenye kitabu cha Ruthi katika sura ile ya 3, Ruth ameshaondoka na Naomi, wamefika Bethlehem ya Yuda. Huyu Naomi ni mzee sasa, huyu dada ni mjane, lakini mjane kijana. Alikuwa na bidii, akaanza kufanya kazi, anaenda mashambani kuvuna, akaanza kuvuna, akaanza kazi kwa bidii. Ni katika ile bidii hakulala njaa, ni katika ile bidii mke wake alimsaidia, ni katika ile bidii na muujiza ulitokea kazini katika jina la Yesu Kristo. Wako kina dada wengi ambao wapo kanisani baada ya kuwa wamemaliza masomo, wanasema unajua, nimemaliza masomo, sasa sijapata kazi, nimeapply huku na kule, sijapata kazi. Sasa amekaa, amekunja mikono. Na Biblia inasema kama tukikaa na kukunja mikono, umaskini utatujia kama mnyang'anyi. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwa watu wenye bidii. Fanya bidii, acha uvivu, ili uweze kuwa na kitu cha kuweza kusaidia pia kuwasaidia wengine katika jina la Yesu Kristo. Hayo katika bidii, katika kazi ndiko na miujiza mingine inapatikana kule kule. Nyakati kama za leo, wanaume wengi, mimi ni mchungaji, kwa hiyo watu wengi wananijia. Nikimuuliza brother, mbona wewe hujaoa? Anasubiri, nasema namuomba Mungu. Nikijaribu kumdodosa zaidi anasema nimekuwa nikimuomba Mungu, lakini namuomba Mungu anipe dada ambaye ana kazi. Kwa hiyo kina dada ambao umekunja mikono hufanyi kazi, unachelewesha muujiza. Fanya kazi. Amen. Amen. Na nimesikia kina dada wengi anasema, mchungaji, namuomba Mungu anipe mwenzi wa maisha, nataka mtu ambaye amesoma, mtu ambaye ana kazi, mtu ambaye ana gari, mtu ambaye ana nyumba, mtu ambaye ana shamba, mtu ambaye ana kiwanja. Yeye amekunja mikono. Oh, kijana ambaye ana gari, ana nyumba, na anatafuta dada ambaye ana gari, ana nyumba. Sasa jiongeze. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa sasa nafunga na kuomba, mbona hawaji? Ujiongezi. Anza kufanya bidii, tafuta kazi, tafuta biashara, jiajiri na uwe na bidii. Nataka nikwambie, utashangaa katikati ya kazi, katikati ya biashara utampata na mwenzi wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ukiangalia wakina dada walikuwa watii. Naomi alikuwa ni mtii, Ruth alikuwa ni mtii, Esther alikuwa ni mtii. Walikuwa na watu nyuma yao ambao walikuwa wanawaombea, wanawashauri, wanawaongoza. Walikuwa watii. Na wewe kama dada, kama kijana, lazima uwe mtii. Wako wachungaji, wako viongozi, wako wazazi, wanatushauri, wanatuombea. Lazima tuwe watii. Utii ni ngazi ya kuelekea kwenye ubingwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukiangalia walikuwa watu ambao wamejitoa kwa Mungu. Kusoma habari za dada kama dada Mariam, Biblia inasema alikuwa amejitoa kwa Mungu, mtakatifu. Malaika anakuja anasema umepata neema kwa Mungu. Mungu aliangalia kina dada wa kipindi kile, dada huyu Mariam msafi, mtakatifu, bikira, hamjui mme, amejilinda, ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima tuwe watu ambao tumejitoa kwa Mungu, tunaabudu, tunamtumikia Mungu, tunayatenda mapenzi ya Bwana. Kwenye kazi ya Mungu mstari wa mbele unamtumikia Mungu, unaimba kwaya, wewe ni shemasi, unafanya kazi moja au nyingine kanisani. Ni katika kufanya kazi kwa bidii ukimtumikia Mungu, Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kwa upande wa kina kaka, wako kina kaka katika Biblia ambao tunaweza tukawaangalia kama mfano wa kuiga, tukawaangalia tukasema kama alivyokuwa kaka huyu, na mimi nataka niwe mmoja wao. Kina Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego, kina Yusufu, ambao tunaambia kwamba katika vizazi vyao majina yao yaling'ara, walikuwa watu wa pekee, watu wa tofauti. Kama Mungu alimfanikisha Yusufu, Danieli, Meshach, Shadrach, Abednego, Mungu yule yule hajabadilika, anaweza kukusaidia wewe na mimi katika jina la Yesu Kristo. Lakini kitu gani walichokuwa nacho kina Daniel, kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego? Jambo la kwanza tunaona kwamba walikuwa ni watu ambao wenye maamuzi. Waliamua Waliazimu kwenye mioyo yao kumtumikia Mungu, kumuishia Mungu wao. Hata nyakati za majaribu zilipoinuka, ibada za sanamu zimepangwa, wakasema hapana, imeandikwa tusiabudu miungu mingine, imeandikwa tusiabudu sanamu. Wakajitoa, wakawa tayari kumtumikia Mungu wao, na utagundua kwamba mwisho wa siku Mungu aliwabariki, mwisho wa siku Mungu aliwakumbuka, mwisho wa siku Mungu aliwainua. Kwa kijana wa sasa, wako watu wachache ambao tunaweza kuwaangalia kama mfano bora, kama mfano wa kuiga, na hatimaye tukiiga tabia zao, walipokuwa na bidii, walipokuwa wanaomba, walisoma neno la Mungu, walijifunza kwenye maeneo mbalimbali, Mungu akawabariki. Mungu yule yule atatukumbuka na sisi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa lazima tuweze kuchukua changamoto ya kuweza kukataa kila aina ya vishawishi na majaribu ambayo yatatujia kunako njia ili kujaribu kuzima ndoto zetu, na tuazimu ya kwamba kama vile ambavyo tumeamua kumfanya Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunabaki kwenye njia ya Bwana hata kama umati wa watu wanamwacha Bwana, wewe unabaki upande wa Bwana. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani ambaye atakuwa kinyume chetu? Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Kwa hiyo kila siku kama dada, kama kaka, unajiuliza nini mapenzi ya Mungu, nini mpango wa Mungu, nini kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Unatafuta kujua mapenzi ya Mungu, unatafuta kujua kusudi la Mungu, na unatafuta kumpendeza Bwana. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, iwe ni katika maneno, iwe katika mavazi, iwe katika maneno, iwe katika tabia, iwe katika maeneo mbalimbali. Mfuatishe namna ya dunia hii. Unaangalia ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Ni wale ambao wanaishi maisha safi, maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, ndio ambao parapanda ikilia hatimaye watakwenda kunyakuliwa. Ninaamini utakwenda kuwa mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuhitimishe kwa kusoma mistari hii michache kisha tukasimame twende tukaombe. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema kwamba Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na maandiko yananiambia mstari wa 9, Mungu akampa neema. Bwana asifiwe sana. Kabla hajafanya uamuzi, neema haikuwepo. Yaani alipofanya uamuzi kwamba huu ndio uamuzi, hii ndio njia ambayo nimeichagua, Bwana akaamua kumpatia neema. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9. Wakorintho wa pili sura ile ya 12 mstari wa 8 na wa 9 anasema ya kwamba kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Neema ya Mungu inakutosha. Nasema neema ya Mungu inakutosha. Pale kazini neema ya Mungu inakutosha. Pale shuleni neema ya Mungu inakutosha. Pale ofisini neema ya Mungu inakutosha. Neema ya Mungu ipo hata asubuhi ya leo kutuwezesha kama vijana kuishi maisha safi, maisha matakatifu, maisha ya haki, maisha ya mfano, maisha yenye mguso, maisha ambayo yatasababisha vijana wengi zaidi waje upande wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma kwenye kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11, kisha tunasimama twende tukaombe. Tito sura ya 2 mstari ni wa 11. Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema, maana neema ya Mungu kwa wanadamu wote imefunuliwa. Maana neema ya Mungu kwa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa kesho. Sio kesho, sasa. Wako watu wanasema, mchungaji, hivi leo hii kweli Mungu inawezekana nikaishi maisha matakatifu? Hivi hali shida mawimbi haya na dhoruba hii, inawezekana kweli mimi kijana nikaishi maisha? Nataka nikwambie leo hii, wakati huu, majira haya, neema ya Mungu inatosha, inatufundisha kukataa Mabaya na tamaa za kidunia, na inatuwezesha kuishi maisha ya utakatifu katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe sana. Ninaamini kabisa nyie ambaye mnasoma mko vyuoni, pale chuoni mtakuwa ni nuru inayoangaza kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Pale shuleni, shule ya sekondari, shule ya boarding, wewe utakuwa ni nuru inayoangaza kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yatakuwa ni waraka unaosoma. Wako watu ambao hawajui Biblia, hawajasoma Biblia, wengine wamesoma lakini hawaiamini, lakini mimi na wewe tutakuwa mabalozi wa Bwana tukimwakilisha Mungu mahali tulipo, kwamba Mungu yu hai, bado anaokoa, bado anatenda miujiza, na kwamba kuishi maisha matakatifu, maisha ya haki inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Pale tulipo, twende tukasimame tukamwombe Mungu atupatie neema. Iko ndoto mbele yako, yako maono mbele yako, uko mpango mbele yako, liko kusudi mbele yako. Bwana na ndoto na wewe, Bwana na mpango na wewe, Bwana na maono na wewe, Bwana na njozi njema na wewe. Anakutaka uwe juu, anakuona uwe juu, amepanga uwe kichwa, na ninaomba ya kwamba utakuwa kichwa na wala si mkia katika jina la Yesu Kristo. Miaka 2 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, 15 ijayo, kama Yesu amekawia kuja, utakuwa mtu ambaye unaingia kwenye historia kwamba ni kijana yule ambaye alihudhuria kongamano la Deeper Life pale Zinga, amekuwa wa kwanza kitaifa, ameng'ara kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 4, ameng'ara kwenye matokeo ya mtihani wa kidato cha 6, ameng'ara kwenye matokeo ya kumaliza digrii yake ya kwanza. Lazima uazimie kwamba Mungu, kwa neema yako mahali popote ambapo nipo, ni kwenye elimu, ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, ni kwenye mradi, ni kwenye familia, mahali popote nataka kuwa nuru, kuwa chumvi, niangaze, na kupitia maisha yangu jina lako Mungu likatukuzwe. Hebu tuombe Mungu atupatie hiyo neema asubuhi ya leo, ya kwamba tunapomaliza mkutano huu, tunapomaliza faragha hii, kama vijana tunatoka tukiwa nuru inayong'aa, nuru inayoangaza gizani, katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako tuombe. Omba kama kijana, omba kama kijana, sio unong'one, omba. Mwambie Mungu, najua una ndoto na mimi, najua una mipango na mimi, najua una makusudi na mimi, najua una lengo na mimi. Mungu, ninajiweka mikononi mwako kama vile udongo mkononi mwa mfinyanzi. Bwana, naomba unifinyange. Bwana, naomba unitengeneze. Bwana, naomba unitengeneze. Bwana, naomba uniumbie moyo safi. Mungu, nipe neema yako. Mungu, nipe uwezo wako. Mungu, nipe nguvu zako. Mungu, nishike mkono. Jiachilie madhabahuni pa Bwana, jiachilie mikononi mwa Bwana, jiachilie mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu nitengeneze, mwambie Mungu nifinyange, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu kuna tamaa za mwili zinanisumbua, kuna tamaa za macho zinanisumbua, kuna kiburi cha uzima kinanisumbua. Mwambie Bwana takasa moyo wangu, mwambie Bwana nimekosa roho ya unyenyekevu, mwambie Bwana nimekosa roho ya utii, mwambie Bwana ninakuja kama nilivyo. Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze, Bwana naomba neema, Bwana naomba neema. Omba neema ya Bwana, omba msaada wa Bwana. Wewe ambaye ni mwanafunzi, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nipe ufahamu, mwambie Mungu nipe akili, mwambie Mungu nijalie neema, mwambie Mungu nijalie uwezo. Nataka niwe tofauti, nataka niwe tofauti, nataka niwe tofauti, nataka niwe tofauti. Nisaidie Mungu wa baraka, niwezeshe Mungu wa baraka, nipe neema Mungu wa baraka, nipe uwezo Mungu wa baraka, nipe nguvu Mungu wa baraka, itie nguvu mikono yangu, nisaidie Jehova Bwana. Omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana. Mtume Paulo akaomba, akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, akaomba mara ya tatu. Bwana akamwambia, neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Asubuhi ya leo iko neema tele, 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 asubuhi ya leo iko neema tele. Kwako wewe dada iko neema tele, kwako wewe kijana iko neema tele, kwako wewe mwanafunzi iko neema tele, kwako wewe mfanyakazi iko neema tele, kwako wewe mfanyabiashara iko neema tele. Omba, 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 omba. Anasema maombi ya mwenye haki yanafaa, maombi ya mwenye haki yanafaa, maombi ya mwenye haki yanafaa, maombi ya mwenye haki yanafaa.
Akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii. Maombi ya kijana yanafaa akiomba kwa bidii. Maombi ya dada yanafaa akiomba kwa bidii. Maombi ya kaka yanafaa akiomba kwa bidii. Maombi yasiyokuwa na bidii hayafai. Maombi ya ulegevu hayafai. Maombi ya uvivu hayafai. Maombi ya kusinzia hayafai. Maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki, maombi ya kijana yanafaa akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii, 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 omba kwa bidii. Mwambie Bwana nikumbuke, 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 mwambie Bwana niangalie, mwambie Bwana niangalie, mwambie Bwana niangalie, mwambie Bwana niangalie, mwambie Bwana niangalie. Badilisha hatima yangu, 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 badilisha hatima yangu. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Ni saa ya kuomba, ni saa ya kuomba. Yakobo akaomba, Yakobo akaomba, Yakobo akaomba. Yakobo akamlingana Bwana, akamlingana Bwana, akamlingana Bwana, akamwambia Bwana, nataka unibariki, Bwana unibariki, Bwana unibariki, Bwana unibariki, Bwana unibariki. Omba, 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 omba. Usishangae, omba. Usiangalie pembeni, omba. Usikae chini, omba, omba kwa bidii. Wakamlilia Bwana katika shida zao, wakamlilia Bwana katika tabu zao. Inawezekana umekuwa mateka wa shetani, inawezekana umekuwa ukifanya dhambi za siri, inawezekana shetani amekuwa akikutembelea, inawezekana umeshindwa na majaribu, inawezekana umeshindwa na shetani, inawezekana umeshindwa na ulimwengu huu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, azimu, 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 azimu moyoni mwako, ninakwenda kuwa mshindi, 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 ninakwenda kuwa mshindi dhidi ya shetani, dhidi ya dhambi, dhidi ya majaribu, dhidi ya vishawishi, vishawishi vya ibilisi, vishawishi vya shetani, vishawishi vya dhambi. Nakwenda kumshinda kwa jina la Yesu, nakwenda kumshinda kwa jina la Yesu, nakwenda kumshinda kwa jina la Yesu, nakwenda kumshinda kwa jina la Yesu. Omba neema ya Bwana, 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 omba neema. Mwambie Bwana nikumbuke, Jehova nikumbuke, Baba mbinguni nikumbuke, Baba mbinguni nikumbuke, Bwana Yesu nikumbuke, Bwana Yesu nikumbuke, Roho Mtakatifu nikumbuke. Angalia maisha yangu, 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 angalia maisha yangu. Nipe neema Jehova, nipe neema Jehova, nipe neema Jehova, nipe neema Jehova, nipe neema Jehova. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, naomba nibadilishe, naomba nibadilishe, naomba nibadilishe, naomba nibadilishe. Nataka kuwa na historia mpya, nataka niwe mtu ambaye sio wa kawaida, pale nyumbani, pale kazini, pale ofisini, pale kwenye biashara, pale shuleni.
Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Mwambie Mungu nibariki, mwambie Mungu nibariki, mwambie Mungu nibariki, mwambie Mungu nibariki. Ninataka kuifikia hatima yangu, nataka kuifikia hatima yangu, hatima yenye utukufu, hatima yenye utukufu, hatima yenye utukufu, hatima ya kimasomo, hatima ya kikazi, hatima ya kifamilia, hatima ya kiroho. Mwambie Bwana nishike mkono, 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 mwambie Bwana nishike mkono. Bila wewe Mungu siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana nishike mkono asubuhi ya leo, nishike mkono asubuhi ya leo, nishike mkono asubuhi ya leo. Jikabidhi mikononi mwa Bwana, jikabidhi mikononi mwa Bwana, jikabidhi mikononi mwa Bwana. Salimisha moyo wako, salimisha maisha yako, salimisha mwili wako, salimisha kila kitu. Mwambie Bwana tawala, mwambie Bwana tawala, tawala moyo wangu, tawala mawazo yangu, tawala mwili wangu, tawala nafsi yangu, tawala ujana wangu, tawala kila kitu. Bwana tawala, Bwana tawala. Mfanye Bwana awe mtawala, atawale maisha yako, atawale hisia zako, atawale moyo wako, atawale njia zako, atawale kila kitu. Jisalimishe, jisalimishe, jisalimishe. Omba roho ya utii, omba roho ya utii, utii kwa viongozi, utii kwa wazazi, wazazi wa kiroho, wachungaji wetu, walimu wetu, viongozi wetu. Roho ya unyenyekevu, kuwanyenyekea, kuwatii, kuwaheshimu. Omba roho ya utii, kumtii Mungu na neno lake na maagizo yake na sheria zake na kanuni zake. Heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Na kuona ukiwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Nasema na kuona ukiwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Mwenye hatima ya tofauti kwa jina la Yesu. Mtu ambaye sio wa kawaida katika jina la Yesu. Kijana wa ajabu katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili napokwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mungu wetu. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Biblia inasema kwamba Mungu unajua mawazo unayotuwazia. Ni mawazo mema wala si mawazo mabaya. Mungu una mipango na maisha yetu. Ulimwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Nimekuumba, nimekuita uwe nabii wa mataifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, iko hatima kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Mungu ambaye umetuumba, Mungu ambaye umetuokoa, tunaomba asubuhi ya leo Bwana, hatima ulio nayo juu ya maisha yetu ikawe sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba hupendi hata mtu mmoja apotee. Baba, mpango wako na kusudi lako kwamba baada ya maisha hapa duniani tuingie mbinguni. Naomba Baba rehema kwamba asiwepo hata mmoja wetu mahali hapa ambaye Mbingu katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu tujalie neema kwamba iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, au tuna kazi, hatuna kazi, tuna biashara, hatuna biashara, mvua inanyesha, jua linawaka, Baba, malengo yetu ya kwenda mbinguni hayatabadilishwa na chochote katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba rehema, hatima yetu ya kuingia mbinguni isibadilishwe na mwanadamu wala kiumbe chochote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ulisema unaenda kutuandalia makao, kisha utarudi ili utuchukue, ili mahali pale ulipo na sisi tuwepo. Naomba Baba rehema, mahali ambapo Yesu upo, tujalie neema na sisi kuwepo katika jina la Yesu Kristo. Hai sivyo tu Bwana, maandiko yanasema Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, akalala pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Baba, najua ya kwamba umetupa neema ya kuzaliwa hapa Tanzania. Sisi ni Watanzania na Bwana umetuokoa na una mipango na una makusudi ya kutufanya tuzaliwe kwenye nchi. Naomba Baba rehema, makusudi yako Bwana ya kutufanya tuwe hapa tulipo, naomba Bwana makusudi hayo Bwana ukayatimize katika jina la Yesu Kristo. Wapo watu ambao Bwana umewakusudia wawe wahandisi, wawe walimu, wawe madaktari, wawe wanasiasa, wabunge, mawaziri. Naomba Baba rehema, kila mtu ambaye Bwana una mpango naye, una kusudi naye, naomba Baba rehema kwamba mapenzi yetu yakavunjike na mapenzi yako yakasimame katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa baraka, Biblia inasema hupendi hata mtu mmoja apotee. Naomba Baba rehema, yeyote ambaye shetani amepanga kwamba ampoteze, naomba Baba ukatujalie neema kwamba asipata mmoja mwenye kupotea katika jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wamekuja kwenye programu hii ni mara yao ya kwanza. Naomba Baba rehema, ujuzi ambao umeupata mahali hapa hautakuwa wa kupita, bali Mungu uwe ni mwanzo wa mageuzi kwenye maisha yao yote katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba rehema kwamba tuendelee kukujua zaidi wewe. Paulo mtume baada ya kuwa ameokolewa alitamani akujue zaidi Kristo. Naomba Bwana Yesu endelea kutujalia neema tuwe na shauku ya kukujua zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa baraka, sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi. Asubuhi ya leo Mungu tunakuja mikononi mwako. Naomba Baba rehema ukatufinyange, ukatutengeneze, ukatufanye kuwa vyombo vya kupata heshima katika nyumba yako mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Aina yoyote ya uovu, aina yoyote ya dhambi, aina yoyote ya madoa madoa na mawaa ambayo tumekuwa nayo kabla hatujaingia mahali hapa, naomba Baba, hayo makosa, hizo dhambi pengine za siri, Mungu tunaziungama, tunaziacha mahali hapa. Tunaomba Bwana Yesu uondoke na sisi na tukawe washindi dhidi ya dhambi na majaribu ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije kutenda dhambi. Naomba Baba rehema kwamba mafundisho yote ambayo tumeyasikia, Baba tupe neema kuyatafakari mchana na usiku na kuyafanya kwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa baraka, mahali popote ambapo tutakuwepo, najua mahali hapo wengine ni wanafunzi wamemaliza elimu ya msingi wanaenda sekondari, wengine wamemaliza sekondari wanaenda elimu ya juu, wengine wamemaliza elimu ya chuo wanaenda kwenye vyuo mbalimbali. Naomba Baba rehema kwamba kokote wanakokwenda uso wako Mungu uende pamoja nao. Baba Mtakatifu, wape ujasiri. Baba Mtakatifu, wape nguvu. Baba Mtakatifu, wape neema. Baba Mtakatifu, wape feva. Wawe na upendeleo mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, katika jina la Yesu Kristo. Danieli alikuwa na upendeleo. Naomba Baba rehema, utakuwa na upendeleo kwa watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Wanafunzi wa shule ya msingi wanaosoma, Mungu wape akili, Mungu wape ufahamu, Mungu wape neema. Wanapofanya mitihani yao mfalme, Baba wakawe bora mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanasoma sekondari, mfalme wape akili. Biblia inasema na Mungu atawapa akili katika mambo yote. Naomba Baba rehema, katika masomo yote Mungu utawapatia maarifa, utawapatia akili kama uliofanya kwa Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa baraka, Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu? Naomba Baba rehema kwamba vijana hawa Wa kuigwa mahali popote walipo, au walimu washangae na jamii shangae kwamba tupate wapi vijana kama hawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba ulinzi wako Bwana, kawalinde vijana mbali na mishale ya shetani, mbali na mashambulizi ya shetani, mbali na wajumbe wa shetani, mbali na mawakala wa shetani, wanapolala, wanapoamka, wanapoingia, wanapotoka. Mungu wape kuamka usingizini kwamba adui anapokisha hawakuta wakiwa macho katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba wape neema ya kutosha. Ulimwambia Mtume Paulo, neema yangu ya kutosha. Naomba Baba, neema juu ya neema Baba iwe juu ya vijana wa kike na wa kiume asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wa baraka, ninakushukuru kipekee kwa ajili ya kongamano hili. Tunapofikia ukingoni mwa kongamano, asante Bwana kwa ajili ya timu nzima ambao Bwana walihusika kuliandaa kongamano hili. Asante Bwana kwa ajili ya mwangalizi wa kitaifa, asante Bwana kwa ajili ya kiongozi wa vijana, asante Bwana kwa ajili ya timu nzima ya watendakazi. Mungu wa baraka, ninaomba neema juu yao. Wengine walifunga, wengine waliomba, wengine wamejitoa, wengine wametoa fedha. Mungu wa baraka, naomba kila mtu ambaye Bwana alijitoa kwa ajili yako, Mungu utajitoa kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu utawabariki vijana waliotoka mikoa mbalimbali, kule Morogoro, kule Iringa, kule Mbeya, kule Songea, kule Mtwara, kule Lindi, kule Zanzibar, kule Bukoba, kule Mwanza, kule Singida, kule Shinyanga, kule Arusha, kule Tanga, kule Kilimanjaro, kule Pwani. Baba, kila mahali ambapo vijana wametokea, Mungu wanaporudi, naomba Baba warudi wanang'aa kama taa katika jina la Yesu Kristo. Na wanapofika Baba manyumbani kwao, wakawe ni mfano, wakawe ni mielelezo, iwe ni kwa wazazi, iwe ni kwa jamii, kwamba Bwana waone tabia njema, tabia tofauti, tabia ya mfano, tabia ambayo Bwana majeshi itawafanya Mungu wa mbinguni atukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawafunika vijana wote kwa damu ya thamani ya Yesu. Wanapolala, wanapoamka, wanapoingia, wanapotoka, Mungu ukawalinde na kuwatunza. Na Mungu tujalie neema, tuumalize mwaka huu salama salimini na tuingie mwaka mwingine 2018 kwa ushindi mkubwa. Na yale ambayo Bwana majeshi hayakutimia mwaka huu, Baba, ninaamini mwaka ujao kwa neema yako Mungu utayatimiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya vijana wote. Ninawaombea Bwana dua za mioyo yao Mungu utawapatia, hata walio wadhaifu, wagonjwa, uzima na afya njema wapokee hata sasa katika jina la Yesu Kristo. Na miujiza mbalimbali, miujiza ya kiroho, miujiza ya kimwili, miujiza unayoitarajia Baba rehema, Biblia inasema na utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Naomba Baba, kila mmoja mahali hapa Mungu mpatie dua ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ninaamini wewe ni Mungu mwaminifu, umesikia maombi na umeyajibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, na jeshi la vijana waseme